RUBABA TV.
5,000 nusu lita. Karibuni sana wateja, pata asali mbichi kuanzia shilingi 1000.
Karibu mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na hii leo ni siku nyingine tena ambayo tunakuletea kipindi ambacho ni tofauti na kipindi ambacho kitakufundisha na kukueleza mambo kadha wa kadha. Bila shaka tunafahamu kwamba dagaa ni moja kati ya chakula ambacho mboga ambayo inatumika karibia maeneo mengi hapa Tanzania. Na leo niko hapa Kayenze Ndogo jijini Mwanza kwa ajili ya kukuonesha ili uweze kufahamu, kwa sababu usishie tu kula mezani, uweze kufahamu sehemu ambapo dagaa inatoka. Na niko hapa tutapiga stori mbili tatu na baadhi ya watu au wanaofanya shughuli hapa ili uweze kufahamu na tuweze kufahamu vitu kadha kadha usivyofahamu kuhusiana na mambo ya dagaa.
Tuko na moja kati.
Ya wadau au watu ambao tumewakuta wanafanya shughuli zao hapa, na tukapenda tupige stori mbili tatu ili aweze kukuelezea hali halisi nini ambacho kinafanyika hapa. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani? Unaweza kujitambulisha kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ramson Cosmas Ruboneza, ni mfanyabiashara wa dagaa hapa katika mwalo wa Kayenze Ndogo, na mpaka sasa unavyoniona hivi nafanya kazi ya ugeuza geuza hii dagaa.
Wewe umesema ni mfanyabiashara wa dagaa. Umeanza kufanya biashara muda gani?
Na takriban miaka kama 4 toka mwaka 2020.
Kipi ambacho kilikusukuma hasa kuingia kwenye hii biashara ya dagaa?
Okay. Maana hii biashara ni sehemu ya maisha, na kama sehemu ya maisha unapoona kwamba unaweza ukapatia hapo riziki chochote kile, ni lazima unajaribu. Kwa wakati ya kujaribu jaribu imetokea kwamba kuna vitu fulani unanufaika navyo, na ndio maana ukawa msukumo zaidi wa kwamba nifanye hii biashara.
Umesema una muda wa miaka 4 mpaka sasa. Unaweza basi utakuwa ni mzoefu kwa shughuli hizi. Unaweza mtu anayetazama ili aweze kufahamu process nzima ambayo mnafanya kutokea pale dagaa inapotoka ziwani hadi kumfikia mlaji. Ni nini hasa ambacho mtu akifahamu kinapitia?
Okay. Kwanza hii dagaa waga inaandaliwa kutukiwa inatoka ziwani pale mwaloni. Tunaichukua, tunainunua, tunapoinunua tunapakia, kuna vyombo ambavyo ni mabeseni, tunaileta hapa, tunaisambaza kwenye chanja kama hizi. Tunaposambaza zinakuwa zinageuzwa, na kama kuna jua inaweza kukauka ndani ya siku moja. Dagaa inapima kwa ndoo ile ya lita 20, lakini kulingana uzaji wa bei tofauti tofauti na kulingana na nyakati. Lakini sasa kwenye kipindi kama hiki cha mvua, dagaa wewe pengine unaweza ukaplania kwamba uiuze kwa chakula cha binadamu, lakini inaharibika, inanyeshewa mvua, kwa hiyo inabidi uiuze chakula kuku.
Kwa hiyo kuna namna mbili. Hali ya hewa ikiwa nzuri mnapata dagaa kwa ajili ya chakula cha binadamu.
Binadamu ya
Lakini hali ya hewa ikiwa mbaya ndio hizi ambazo tunaona mtaani kwa sababu ya chakula cha kuku.
chakula ya kuku hii, na maana tayari imeshanyeshewa mvua, iko tena tayari kwa matumizi ya binadamu.
Sawa. Kuna kitu hapo mmekisema kwamba nyie mnauza kwa ndoo ya lita 20. Unaweza ukatueleza mtu anaipata kwa shilingi ngapi?
Kuipata ile ndoo.
Ndoo.
Kwanza ndoo kuipata ya lita 20 inalingana na ubora wa dagaa. Pengine unaweza ukakuta kwamba ile dagaa haina kiwango sana, lakini dagaa ambayo ni nzuri kabisa inaenda kwa shilingi 15,000, 18 hadi 20. Ile ambayo ni size ya kati yani inachukuliwa kwa 12,000, 10,000. Ile size ya mwisho zinaenda kwa 8,000 hadi 7,000.
Okay. Kwa hiyo inakuwa inategemea na size.
Size na ubora wa dagaa ilivyo.
Na kwa nini hasa mnazikausha? Kwa sababu kama nilivyoona sisi Mwanza tumezoea kuna dagaa ambazo tunaziita furu. Nadhani watu wa mikoa mingine watakuwa ni ngumu sana kuelewa. Na mara nyingi inakuwa inapendeza sana pale unapokuwa unaila ikiwa bado imetoka ziwani. Kwa nini nyie hasa mnaamua kuzikausha?
Okay. Tunapozikausha kwanza, zinapokaushwa ni kwa ajili ya kusafishwa hii dagaa, kwamba haitumiki ndani ya eneo hili na maana inaenda nje ya mikoa. Sasa uwezi ukatoa dagaa hapa, labda unapeleka hata Arusha ikaenda mbichi na ikafika ikiwa nzuri, sio virahisi. Kwa hiyo unapoikausha inakurahisisha kubeba mzigo mkubwa zaidi, lakini kufika kwa wakati ambao unaoutaka bila pasipo kuharibika.
Kwa hiyo kuna nyie mnapokuwa mnafanya hasa mara nyingi mnafanya kwa ajili ya kusafirisha mikoani.
Sasa kwa kumalizia, tungependa kufahamu wewe hasa kwenye biashara yako hii changamoto gani ambazo unazipitia?
Okay, changamoto tunazozipatia sisi kama wafanyabiashara ni kupotewa kwa mali hii ambayo ni dagaa. Tunapotewa kwamba kwenye kipindi hiza cha mvua kama hii, kwamba umeplani ukanunua labda mzigo hata wa 500,000, unaweza kuuza dagaa safi ambayo ni chakula ya binadamu, lakini inapotokea ikanyeshewa mvua, kwanza dagaa inapungua idadi ya dumu ulizokuwa umekadia kutoa. Labda uliplania dumu 50, lakini inapoonyeshewa mvua zinashuka hadi hata kwenye dumu 30. Lakini vile vile tu hata upande wa bei kuwauzia wale watu, maana tayari imeshakuwa si chakula cha binadamu, ni chakula kuku, inashuka inafikia hata kwenye 4,000 au 5,000. Kwa hiyo unajikuta kwamba umekatika nusu ya mtaji. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa zaidi hiyo. Lakini vile vile hata kwa jamii pia, labda kuna mtu anayependa kujifunza hii kazi, pengine tu kweli kazi na changamoto, maana hakuna kazi sio kuwa na changamoto, hususan kwenye biashara. Kwa hiyo kuna faida na kuna hasara. Kwa hiyo mtu anapoona unafanya kazi, pengine anaweza akachukulia tu anapata faida, kumbe na hasara inakuwepo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nadhani hicho.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Gerefasi. Kazi yangu hapa ni kuanika dagaa tajiri akinunua na kugeuza.
Kwa hiyo kazi yako maalum ni kugeuza baada ya wafanyabiashara kununua hizi dagaa.
Kazi yangu ndio hiyo.
Hii kazi umeanza mwaka gani?
Nina miaka mingi sana ninageuza hivi, wakinunua nageuza.
Na changamoto ya kazi yako hasa kwenye upande wa kugeuza ni nini?
Changamoto ya hapa labda kwa hii masika, zisipokauka hupati mshahara hadi zikauke.
Kwa hiyo kama hapa mvua ikinyesha sasa hivi, ina maana wewe hutapata mshahara mpaka zikauke.
Mvua ikinyesha sasa hivi sitapata mshahara hadi zikauke. Zikikauka tunakusanya tunauza, ndipo napata mshahara.
Kwa mtu anapokupa kazi ya kugeuza, pia anakupa kazi ya kukusanya na kuuza.
Yaani kazi yako wewe ukishaanika ugeuze hadi zikauke ukusanye ndipo upate mshahara wako. Make mvua ikishanyesha hapo ni changamoto kubwa sana. Haugeuzi, utafunika hivyo hivyo ama utaziacha hivyo hivyo.
Na tuchukulie mfano sasa, kwa mfano mmeleta hapa dagaa na imenyesha mvua kubwa, uwezekano kwamba haziwezi kukauka. Huwa mnafanya nini?
Huwa tunaziacha hivyo hivyo.
Kwa hiyo mnaziacha inakuwa ni hasara siku hiyo.
Yaani huwaga inatokea hiyo hasara, lakini inaweza kunyesha kubwa, alafu kwa baadaye jua likafanyaje likawaka. Hapo mtaendelea na kazi ya kuanika na kugeuza. Watusaidie kama vile watufanyie kama umeme wa nani wa kukausha. Mradi huo wangetusaidia hapo, labda tungeendelea zaidi.
Sawa, asante, nashukuru sana.
Haya.
Bila shaka ndugu mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia na kusikia alichokisema mama yangu hapa.